Sana tuketi, twende kwenye ile eneo kipimo cha Mungu. Mungu anapoanzisha kitu hupima kama kinaongezeka au kinafenyeje, kinapungua. Kwa hiyo tujue kabisa Mungu anapotupa huduma mbalimbali, Mungu anafuatilia. Ndio maana alimpa majukumu Adamu, alimwambia ukazae, ukaongezeke, sio ukatiishe, ukatawale. Kwa hiyo alikuwa anamfuatilia, je, amezaa vya kutosha? Je, ameongezeka? Na hii ni shida sana. Hata leo ukiolewa tu watu wanaanza kuhesabia. Ndio maana tunahitaji kumwomba Mungu sana. Mimi kama kiongozi wa vijana huwa nakaa sana na vijana, hasa mabinti, nawaambia ni vizuri kuwa mwaminifu, kwa sababu wakati mwingine tuna vita ya mabinti kuto kuzaa, kwa sababu ule wakati wa ubinti wanazuia wasipate mimba na madubwana mengi, afu yale madubwana yanakuja kuwa kosti wakiolewa. Unajua miaka zamani ilikuwa ukienda kwa daktari, kama ni mama anaambiwa kabisa usitumie hivi vifaa nyota za kijani mpaka uzae hata mara mbili mara tatu. Lakini sasa ukienda mwanafunzi anapewa, sasa unakuta kesho kutwa anapoolewa tunaingia kwenye mtihani mzito wa kupata watoto. Na mtu akishaolewa tu watu wanaweza kufuatilia, tuangalie mambo yanakuaje. Sasa kama watu wanafuatilia, Mungu anafuatilia pia. Ndio maana katika ile Mwanzo ile 3:9 akamuuliza Adamu, uko wapi? Sio kwamba alikuwa muoni, alikuwa anamuona, lakini katika roho amepoteza upako, amepoteza mamlaka. Na ndio maana Adamu anasema niko uchi. Mara nyingi ukiota unatembea uchi, manake uwepo wa Mungu haupo kwako, umebaki mtupu, sio? Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa nini? Utukufu. Adamu alipungukiwa na utukufu, utukufu wa Mungu. Adamu ukumbuke alikuwa anakuwa uchi siku zote, hakuwahi kuvaa nguo. Biblia inasema wote wawili walikuwa uchi, si ndio? Lakini kwa nini tena aseme niko uchi? Uchi huu ni uchi wa kiroho. Amepoteza utukufu, amepoteza heshima ya Mungu. Ndio maana hata ndoto huwa zinaita tafsiri. Ukiwa unaota ndoto za namna hiyo, manake kuna uwepo wa Mungu kwako umepotea. Bwana asifiwe sana. Unapoota ndoto wakati mwingine umevaa nguo zimechafuka, manake maisha yako ya kiroho hayako vizuri. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo anasema heri anayekesha na kutunza mavazi yake, ili asije akaenda akatembea uchi, watu wakaona aibu yake. Tunapokuwa na uwepo wa Mungu tunakuwa tumefunikwa. Adamu hakujiona yuko uchi kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa umemfunika. Uwepo wa Mungu unapokutoka unajiona kama uko uchi. Ndio maana kuna washirika wengine hawaji kanisani si kwa sababu wamekwazana na mtu, ni kwa sababu wamejichanganya. Kwa akija kanisani anahisi kila mtu anamuona. Ndio maana Adamu alikuwa anajificha. Sasa wako ambao wakati mwingine huwa wanatafuta sasa sababu ya kwamba kwa nini haji kanisani, lakini sababu huwa umekwisha zifanya wao wenyewe. Unapokuwa uchi unakosa ujasiri. Ndio maana Mungu akamwambia uko wapi? Mungu anafuatilia. Hii ni jambo la muhimu sana kufahamu. Wale mwingine uliponywa kwa sababu ulikaa kwenye nafasi ya Mungu. Ulibarikiwa kiuchumi kwa sababu ulikaa katika nafasi au mapenzi ya Mungu. Ulipoyaacha yale mapenzi ya Mungu, Mungu pia huwa anakuacha. Unajua Mungu wakati mwingine hamlaani mtu, ila huwa anaondoa mkono wake wa ulinzi kwako. Ndio anachofanya. Akiondoa unakuwa mtupu. Ndio utaona biashara inashuka, afya inafanyaje? Sio? Biblia inaweka wazi kama mtu alifunguliwa alafu akarudi nyuma, pepo hualikana. Biblia inasema hualikana pepo saba wabaya zaidi. Kwa hiyo tujue hata kama Mungu amekubariki, Mungu amekuponya, tujue Mungu anafuatilia. Mungu hafanyi kazi ya kukubariki uwe balaa. Hukubariki uwe baraka. Hukuponya ili umtumikie uwe faida. Mungu ni mpenda faida. Amina. Ndio maana tulisoma Samueli wa kwanza 2 mstari wa 30, turudie ili tuunganishe kitu fulani. Najua jana tulikimbia sana. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 30.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele.
Ni kweli nilisema nyumba yako ya baba yako itakwenda mbele zangu milele, yani haitakuwa na mwisho. Sasa hii inatokea sana. Unaweza ukapata maono ukiwa sahihi, ndani ya kaba maono hayajakamilika ukaharibu. Mungu anaahirisha. Na hii kuna watu wengi sana wao wanafikiri labda alichoota hakikuwa sahihi. Kilikuwa sahihi, lakini ukutulia mpaka ile njozi ikatimia. Mungu anamwambia ni kweli nalisema nyumba yako na ya baba yako vitakwenda milele, eh? Lakini anabadilisha. Ni kweli nilisema, sio kwamba nilisema uongo. Sio kwamba Mungu ni mwongo aponyi. Sio kwamba Mungu ni mwongo abariki. Anabariki, lakini anabariki ukiwa kwenye condition gani? Siku moja mshirika wangu alipata ajali ya pikipiki, alafu mguu ukawa unamsumbua, lakini baada ya muda ye akahisi amepona. Akasema, baba, nashangaa nimepona lakini mguu nauma. Nilipomwangalia akaona alipata ajali mbaya sana. Ule mguu umeonekana umefunga kabisa, lakini anasema nasikia nini? Maumivu. Mimi nilipomwangalia nikamwambia hujapona, we ni mgonjwa, tena ugonjwa na ni mbaya sana. Huu mguu haujapona ila unaoza. Akasema, baba uone. Nikamwambia nenda hospitalini. Kwenda daktari alipomwangalia akamwambia mguu unaoza ndani, lakini nje kama umefanyaje? Daktari akamwambia hapa inabidi tusafishe bila ganzi, ili tujue wapi kuzima. Tukikupiga ganzi hatutajua. Bwana we, ilibidi kuanza kuchota kukwangua ile nyama. Kumbe nyama kubwa ilikuwa imeoza. Anasema baba alifika alikwangua akagusa mfupa. Anasema hata kama hujajaa Roho Mtakatifu utajaa. Hata kama hujui kulia utalia. Sasa unaona sasa Mungu hawezi kubariki ndani ya uovu. Na huyu hawezi kupona ndani ya usaa. Ni lazima usaa ufenyeje? Sasa kuna watu wengi huwa wanasema, unajua mahubiri yale yalihubiriwa hivi, hatukuwa hivi. Wakati mwingine wewe ndio umesababisha. Mungu anamwambia hivi, ni kweli nilisema nyumba yako itakwenda milele, itafanikiwa milele. Lakini sasa anasema hivi, Bwana asema jambo hili liwe mbali nami, nimefuta, nimehairisha zile baraka ambazo nilisema. Kwa maana anasema wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, nao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Hii ni baraka ambayo kuhani Eli alipewa na Mungu anaifuta, anafuta kabisa. Sasa Tuna wakati ambao wakati mwingine watu walipona lakini magonjwa yanarudi. Watu walipewa ahadi imara, lakini wanapobadilika kiroho, na Mungu anabadilisha. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo Mungu anafuatilia. Ukisoma Yeremia ile 2:21 tunaja kusoma, anasema nalikupanda mzabibu mwema, si ndio? Mbona umegeuka? Umegeukaje? Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu, mbegu isiyofanyaje? Isiyofaa. Sasa Mungu anafuatilia. Kwa bahati mbaya sana kanisa halijui kama Mungu anafuatilia. Katika maisha kuna watu watatu huwezi kuwadanganya. Yaani hata kama unafanya vitu vya asili huwezi kuwadanganya. Moja, huwezi kujidanganya mwenyewe. Wewe huwezi kujidanganya. Kama umeokoka unajua nimefanyaje. Kama hujaokoka hivi unaweza kujidanganya wewe ukawa unaiba hela mfuko huu unapeleka huku. Yaani kuna wakati wewe unajua kisa hapa mimi naimba lakini hapana. Mimi naomba sana lakini wewe huwezi kujidanganya. Lakini wa pili ambaye huwezi kumdanganya ni shetani. Shetani anaitwa mshitaki. Shetani anasimamia haki zake. Unaweza kuwa unaomba sana alafu shetani, ukisoma kwenye Ufunuo 12 anasema mshtaki wa ndugu zetu. Anambia Mungu, huyu jamaa anaomba sana, lakini unaona kipisi cha sigara alichoweka mfukoni huko. Kweli utambariki mtu wa namna hii? Sio? Lakini tatu, Mungu hawezi kufanyaje? Hawezi kumdanganya. Kwa Mungu anafuatilia. Ndio maana hata Adamu alijitahidi kutetea, huyu mke ulionipa, mke akasema huyu nyoka. Sema kanuni ilikuwa usile tunda. Agano langu mimi na wewe ilikuwa tunda. Jana nilikwambia kuna wakati Mungu anafanya agano na wewe binafsi. Agano la Adamu ilikuwa afanye chochote lakini tunda asile. Sio? Agano la Samsoni lilikuwa kwenye nywele. Ndio haikuwa kwa ndio maana ukimsoma Samsoni alitembea na mwanamke wa kwanza, wa pili, na hata Delila alilala naye, haikuwa shida. Shida ni nywele. Alipokata nywele biashara ikamkata. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Na sisi tuna agano jipya, ni Yesu Kristo. Tukimwacha Yesu naye anatuacha. Sawa sawa. Sasa hebu twende kwenye point hii. Mungu hupima. Andika, Mungu hupima. Ni kazi hapa. Ni kazi hapa. Hebu nawe sema kazi hapo. Nisije kawa na kazia mimi tu, nyinyi hamtaki kukazia. Sema baba mchungaji, kazia hapo. Tunaahidi hatutakimbia. Haleluya. Mungu hupima. Sasa hiki ni kitu cha muhimu sana. Hatupimwi na wazee wa kanisa, hatupimwi na wachungaji, hatupimwi na dhehebu, ila Mungu ndiye anayepima. Amina. Mungu ndiye anafanyaje? Anapima. Hata unapokuwa na upako na mafanikio na kitu chochote, Mungu atakupima yeye, sio wazee wa kanisa. Amina. Ninafundisha pale kanisani kwangu mimi na masomo ambayo inakuwa kama season, nakuwa miezi mitatu yote nafundisha. Niko kwa kipengele nasema adui mkubwa wa mtu ni mwili wake, sio jirani yako. Yaani nasema mwili ni kama dumu la petroli. Yaani mwili unaweza ukakulipukia wakati wowote usipoweza kuudhibiti mwili wako. Biblia sehemu nyingine inasema usiuangalie mwili hata kuwasha tamaa. Mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni, wenyewe umefika. Mwisho wote unaitwa ni mavumbi, na mavumbini umefanyaje? Chuki iko kwenye mwili, hasira iko kwenye mwili. Kwa adui mkubwa ukimdhibiti vizuri ni mwili wako. Huyo ndio wa kwanza. Sasa Mungu ndiye anayepima.
Katika Luka 4 mstari wa 1, Luka 4 mstari wa 1, msomaji, au ufungue na Zaburi 62.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Hebu angalia, Yesu anapojaa Roho anapelekwa nyikani kujaribiwa na Ibilisi. Ukisoma Mathayo 4 anaweka vizuri sana. Yaani anajaa Roho anapelekwa kujaribiwa. Kwa nini tungetamani Yesu alipojaa Roho angeanza miujiza? Lakini anapojaa Roho Mtakatifu haanzi kutenda miujiza. Anapelekwa kupimwa. Huyu Roho uliyekuwa naye ni Roho kweli? Wale mwingine unaweza kufikiri mtu ana Roho Mtakatifu kumbe ni msisimko tu. Mwingine anaweza kuwa analia sana, kumbe analia kwa sababu ya ndoa yake, lakini sio Roho Mtakatifu. Ni ndoa inamfanyaje? Namsumbua. Kwa akitaka kukaa kimya, shetani anamkumbusha, ukirudi kule utamkuta mke wako amechachama. Yaani kile kiroho chake. Anajaa Roho, hatendi miujiza. Anajaa Roho, anapelekwa kupimwa. Mimi napenda nikwambie kitu. Hebu tusome kabla sijakazia hapa mliposema nikazie. Mithali 27:21, alafu tarudi hapa nitakazia vizuri hapa. Mithali 27:21.
Karibu ni kwa fedha, na tanuru kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake.
Karibu ni kwa fedha Mtu anajaribiwa kwa zile sifa zake. Wewe una sifa gani? Ni mwimbaji, utajaribiwa kwa nyimbo zako, kwa huduma yako, sio? Wewe una pesa, utajaribiwa kwa fedha yako. Wewe ni mzuri wa sura, sura yako itakuwa jaribu lako, sio? Amina sana. Mtu atajaribiwa kwa sifa zake. Sasa anajaa Roho Mtakatifu, hatendi miujiza. Na kanisa mara nyingi hatujui kitu. Watu wengi wanafikiri wale wanaofanya mambo mazuri sana kanisani basi ndio wangekuwa wanatiwa moyo sana, wanaonekana ndio wazuri sana. Kiwango unafanya mazuri sana ndivyo utapimwa katika mazuri yako sana. Kanisani kuna watu wanasemaga hivi, mimi siombi, sifungi, lakini sina shida. Angalia yule anavyofunga na majaribu. Kuna watu wewe ni mtu wa kupasha tu viti moto. Shetani hana haja na wewe. Mapepo yalisema Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, na nyinyi wakina nani? Paulo tunamjua, Paulo anatukemea, anatutoa. Yesu tunamjua ni mwana wa Mungu, na wewe. Kuna watu kwenye ulimwengu wa giza hamjulikani kabisa kwa sababu hamsumbui. Hamsumbui chochote katika ulimwengu wa roho. Yaani nyinyi kazi yenu tu ni Baba ninajikabidhi, Baba ninajikabidhi, Baba ninajikabidhi. Basi. Hebu muulize mwenzako, hivi ulimwengu wa giza unausumbua wewe? Kuna wakati wanaweza kupa ndoto unakula nyama, hata ukiamka ujiulizi kwa nini nakula nyama. Kuna wakati unapaishwa juu ujiulizi, yani ukatai chochote, hupingi kazi zote za shetani. Lakini sio hicho tu, katika ulimwengu wa Mungu Baba huna faida pia. Yaani huna faida ambazo shetani anaweza kukuzuia. Kanisani hautoi mchango, haupigi deki, hautoi sadaka, hautoi zaka. Yani you are just a good people, uko tu mzuri basi. Sina maana mbaya, lakini sina maana nzuri pia. Yaani kwenye ulimwengu wa giza husumbui, ulimwengu wa Mungu hujengi ufalme wa Mungu chochote. Sasa pepo zitakusumbua kwa ajili gani?
Keshi kwenye maombi, ukeshi ukaombea mchungaji. Yaani wewe hufanyi chochote. Halo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa Mungu upima. Katika kitabu cha Zaburi 66 mstari wa 10 mpaka 16, kama mengi tutakatisha ili tufike kwenye point.
Kwanza mstari wa 10 anasema, kwa maana umetupima.
Kwa maana umetupima, huyo Mungu.
E Mungu.
E Mungu.
Umetujaribu inavyojaribiwa fedha.
Umetujaribu kama fedha inavyojaribiwa.
Ulituingiza ndani ya wavu.
Ulituacha tukaingizwa kwenye wavu, tukakamatika kabisa. Alafu
na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea.
Na tukawa na mzigo ambao mzigo huo unatulemea, lakini Mungu uliuruhusu huo mzigo.
Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu.
Watu wakatuinukia, wakatusema, ukaruhusu tusemwe, alafu tudhibitishe sisi tumeokoka. Ndani ya kusemwa, Mungu anasemaje? Akawaachia watu juu ya vichwa. Alafu ikawaje? Endelea.
Tulipita motoni na majini.
Kwenye moto tukapita.
Ukatutoa
kwenye maji tukapita. Yaani hayo ni mapito yote Mungu akayaruhusu. Akuone kweli umeokoka sawa sawa. Unajua, unaweza kunihoji sana Ndunguru, kwa nini Mungu anapima hivi? Ukisoma Ufunuo anasema kinyonge hakitaingia wapi? They are always strong, wenye nguvu peke yao. Sio, hakuna kupewa. Biblia inasema wenye nguvu watauteka ufalme. Halo. So wale wanaoomba sema, Baba, mimi ni kiroboto, mimi ni kunguni, mimi ni inzi. So inzi wataingia kule. They are strong. Watu wanaoomba kwa kumaanisha, asante Mungu, unanijua na kujua, na neno lako linasema hivi. Kwa hiyo ninakataa hiki kwa jina la Yesu. Yaani mbinguni hawaendi kwa kuhurumiwa. Hakuna huruma. Mtu mmoja mtoto wake alipopagawa pepo, Yesu akasema enyi kizazi kisichokuwa na imani, sio? Mtakaa na nyinyi hata lini? Afu baba Yesu akasema naomba unihurumie. Yesu akasema hapana huruma, ila yote yanawezekana kwake aminio. Sio kuhurumiwa, yanawezekana kwake aminio. Ndio maana kwa walokole, mlokole hajaumbiwa bahati nasibu. Wewe cheza beti, sehemu kubwa utaliwa tu. Walokole imani yetu ni hakika. Imani ni hakika, sio bahati nasibu. Amina. Ahadi zote za Mungu ni ndio. Kwa hiyo huwezi ukacheza bahati nasibu. Nitapata, napata. Haipo. Ndio. Sisi hatubeti. Sisi ukimweka Yesu hapa, ugonjwa hapa, tunatiki tu kwa Yesu. Yesu ni mponyaji. Kwa waganga ndio wanabahatisha, hospitali wanabahatisha. Imani ndani ya Yesu haina bahati. Ukija kuombewa kama unabahatisha utatoka bila. Ukija kuombewa kama unamaanisha utapokea uponyaji. Inasema Waebrania 11:6, mtu anayemwendea Mungu aamini kwamba yupo, na sio yupo tu, kisha huwapa thawabu kila anayemwendea. Halo. Haleluya sana.
Amen.
Soma hiyo Zaburi tumalizie kidogo. Kuna kitu nataka niseme hapa. Soma mtumishi wa Mungu.
Nasema ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena.
Sasa ukienda huko mbele anamaanisha Baada ya kushinda vile vipimo ndipo nitakasimama kwenye kanisa na kafara na sadaka za shukurani kwamba Mungu ametenda muujiza, Mungu amenipa nyumba, Mungu amenipa watoto. Nitaingia kwa ujasiri na kafara na sadaka. Ndio maana kesho tuna ibada ya kutoa sadaka kumwadhimisha aliyetuponya, aliyetulinda. Amina, aliyejibu maombi. Hebu soma hiyo kwanza, soma hiyo mpaka walikoandika no Biblia hapo, soma. Usikilize.
Ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni.
Nilipokuwa wapi?
Taabuni.
Baada ya kutoka kwenye tabu, umeshinda, ni lazima utoe nini? Sadaka ya shukrani. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Kafara za vinono nitakutolea pamoja na vifukizo la kondoo waume, nitatoa ng'ombe pamoja na mbuzi.
Ng'ombe pamoja na mbuzi nitatoa.
Njooni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu.
Nyote mnayemcha Mungu Frelimo mje. Kuna wakati wa kutoa sadaka, vinono, mbuzi, kwa sababu Mungu ametutendea.
Amen.
Unajua hospitalini, tunaenda hospitalini, sio hospitalini tu, tunaondoa magonjwa, tunachelewesha tu kufa. Anayeweza kuponya kabisa ni Yesu. Haleluya. Amina sana. Amina sana. Yesu ni mponyaji. Ndio maana kuna wakati nilienda kanisa moja nikamwona mama mmoja anatoa sadaka shukrani milioni 8. Tena sio ile ya kusema ninaenda kuandaa ahadi yangu. Unajua kuna watu wakijifunguaga anakuja na mtoto kuleleba, acha ujinga wewe. Unajua kuzaa sio kitu mchezo. Kuzaa ni nusu kufa. Sio? Sisi tulioenda leba tunaelewa. Sasa mnachocheka nini? Kwani leba anaenda nani? Sio mwanaume, mwanaume sio kichwa. Kule hakunaga story kule. Alafu wewe unakuja tu, yani mimba, si mtoto alikaa. Alafu sadaka yangu ya shukrani ninaandaa. Tunashangaa tena mwaka mwingine nti unaandaa. Amina. Anasema kwa kuwa ulinitoa tabuni. Amina. Unajua nataka nikwambie, Mungu hupima. Amina. Mimi nimewahi kukutanaga na watu unapomwombea anatoa ahadi. Yaani Mungu akiniponya, mimi nakwambia nitamtumikia. Ngoja apone. Kama utamuona. Mmoja nilimwombeaga alikuwa azai. Omba, kemea, omba. Mungu akampa mimba, akazaa. Tukaona akaja tu siku moja kanisani, baadaye aonekane. Fuatilia, fuatilia, akamwambia mzee wangu wa kanisa, mwambie baba mchungaji, kwani mtu akipona hospitalini anabakiaga hospitalini? Mimi nilikuja hapo niombewe. Sio? Mungu anafanyaje? Anafuatilia. Huyu mama alikaa akaja kutafuta mtoto mwingine hakumpata ngo. Siku moja akaja, unajua baba, mambo yalikuwa mengi. Sasa mtoto ameongezeka, nilikuwa natamani tena Kirahisi rahisi tu. Hello. Kiwango Mungu anakutaka akutumie, lazima akupime ili usiende kumwaibisha. Sio? Ili usiende kufanyaje? Niliitwa kuhubiri sehemu moja inaitwa Bagamoyo. Nikaitwa ghafla kwenda kuhubiri. Bishop mmoja akanipigia simu. Ndunguru uko wapi? Njoo. Nikamwambia nini? Akasema njoo, mkutano unataka kufungwa hapa. Kuna nini? Nikapanda gari nikafika. Nisiseme eneo gani pale Bagamoyo. Nilipofika akaniambia hii ni tawi ya kwangu, nimekuita uje ubiri, tunataka kuna shida hapa inatokea. Shida gani? Akasema wanakwaya Walikuja hapa kuimba, wameamka wote asubuhi, wamenyolewa vipara, lakini wanaimba nyimbo za ushindi. Wako viparangoto wote. Unakuta wanakuwa wamefunika tu nini? Vishungi. Akasema na mhubiri ameamua kuondoka kwa sababu amevimba. Ikifika saa 6 usiku kuna mtu anaingia anaanza kutandikana naye ngumi mpaka asubuhi, afu anaondoka. Kwa sababu mhubiri amekemea, ameona haitoshi, na yeye kaanza kuziwasha. Kwa hiyo amevimba uso, amefanyaje? Haujawahi kusoma Biblia inasema kiongozi asio mtu aliyeongoka karibuni. Mungu anataka watu wapimwe. Haleluya. Haleluya. Kuna wanakwaya wanaimba nyimbo za ushindi lakini hawana ushindi. Na shetani akija mateke mateke pua pule kule, kumbe ndo anakungutwa kila siku. Wewe hujawahi kugundua hakuna kitu kigumu kama ndoa. Na sababu ya ndoa kuwa ngumu, unapewa cheti kabla ya mtihani. Unafungishwa, unapewa cheti, umeshinda, na unapiga picha, umeshinda. Sasa ukiingia ndani ya ndoa sasa ndio unasema ya. Baba mmoja alikuwa amekaa hivi anaangalia cheti cha ndoa siku nzima, asubuhi mpaka jioni, anakigeuza, anakigeuza, anakigeuza. Mke wake akamwambia, "Hane, mbona unakiangalia cheti cha ndoa leo siku nzima, kwani kuna nini?" Akasema, mke wangu, natafuta eneo lililoandikwa expire date, sioni. Natafuta expire date, haionekani. Ndio maana Gideon alisema, usiniite mimi shujaa, nataka kuona matendo makuu ya Mungu aliye hai. Amina. Woo! Sijui kama inataka kuja. Unajua, nataka nikwambie kitu. Kama mtu anafundisha somo la imani, imani yake haijawahi kupimwa, au hiyo bado. Kama mtu anafundisha somo la uponyaji lakini afya yake haijawahi kuguswa, huyo bado. Sisemi hafundishi, anafundisha, lakini anafundisha theory. Kuna mtu anafundisha uhalisia. Kwa mfano mimi nikikwambia Yesu anaponya, anajua anaponya. Mpaka madaktari, manesi wengine wananiambia, unajua, yani tulikuwa tukikuangalia hivi tunaona kabisa nyimbo zinaimba kaburi ni mwanzo. Sio? Kwa sababu niliumwa. Yaani niliumwa mpaka nikasema, kumbe wanaumwaga hivi. Yaani hata ukiinuka una mapigo moyo yanataka kuchomoka. Bwana asifiwe sana. Ukimwona mwalimu mzuri wa somo la ndoa, ujue kuna changamoto za ndoa alikutana nazo afu akashinda, sasa anakuwa mwalimu. Kuna kijana wangu mmoja anamwambiaga usiongee mambo ya ndoa hujaoa. Maana anasema unajua sijui umshike mume wako fanya nini? Nikasema wewe, kuna wakati hawashikiki. Unaweza kuona chama cha wamama kabisa, mama Fweni akasema ukifika pale umpelekee mume wako hata bigiji. Sasa ukifika pale unamkuta Edwin Kanuna, hata kumpa bigiji unafanyeje? Tulikuwa kwenye kikao cha kanda, huyu baba wakuu wa kanda waleta somo la ndoa pale, wakafundisha, alafu akasema sasa ukirudi nyumbani, sio nyumbani, akasema hapo hapo andika mambo ambayo unaona mke wako huyapendi, uandike, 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 umpatie, na mke aandike akupatie. Sasa pasta mmoja akaandika, mimi namfahamu.
Nikamwambia rafiki yangu, mimi na wewe tusiwapelekee wake zetu. Tutanyongwa. Sasa kwa nini? Mbona mwalimu wa ndoa amesema? Nikasema we mke wako wewe unavyomjua useme una kiburi, haujui kupika. Nikamwambia mbona utafungasha utarudi bofwe? Nikamwambia mimi mwenzako nimeandika nimekakichania hapo njiani. Sababu unajua usije kwenda ukapigi kiti. Sasa ukisikia mtu ni mwalimu wa somo la ndoa, kwa sababu watu wengi wanafikiri somo la ndoa ni hayo mambo tu ya sijui 6 kwa 6. Ujue huyu mtu ameipitia ndoa akashinda. Anapoanza kukufundisha utapokea. Ngoja nikupe kabla sijazama. Sijui kama unapenda haya maelekezo yangu. Siku moja tukiwa kwenye kongamano kubwa la wainjilisti kubwa. Sasa unapangwa zamu kuhubiri, anahubiri huyu, anakuja, anahubiri, anahubiri huyu. Dada mmoja akasimama akasema, haleluya! Alikuwa ni mwinjilisti. Yesu baraka! Yesu dada, msipookoka mtakufa na ukimwi, mtaalisha pra pra pra. Si unajua wainjilisti kuna wakati baada ya kuhubiri wanatukana. Naambia, sijui ngoma itawaua. Hey. Na hubiri tu. Nikakuta mwingine kainuka akasema, hebu nipe mic. Sasa mhubiri anahubiri, mwingine kaenda kunyang'anya ni mic. Kwa hiyo ikawa mvutano pale. Nipe mic. Sasa kwani kuna nini? Sasa leta mic. Yule akamwachia akasema, haleluya. Akasema wewe dada unayehubiri nataka kuuliza uliwahi kuumwa ukimwi? Akasema sasa ngoja nieleze mimi nilioumwa ukimwi. Hey. Akaeleza jinsi ukimwi ulivyomtesa. Wakati ule hakuna dawa, hakuna nini. Alivyokuwa anaendesha, alivyokuwa anatapika, hali mbaya, na jinsi Yesu alivyomponya. Dakika 5 watu walikuwa wamejaa pale mbele kuombewa, Roho Mtakatifu akitembea. Mtu anaeleza maisha yake halisia aliyopitia. Kama leo Mungu angemleta Ayubu hapa, akaanza kuelezea majipu yalivyomsumbua, akaanza kuelezea kufiwa na watoto zaidi ya 5, ng'ombe walipokufa, sijui mbuzi, kondoo, jinsi alivyoteseka. Kwanza ingefika robo ya ushuhuda wake tungekuwa tumelala hapa tunalia ovyo. Usifikiri kitu mchezo kufiwa na watoto zaidi ya 5 kwa mara moja. Sio jinsi alivyopitia. Na yote yale Ayubu alikuwa anapitia sio shetani. Yani shetani na Mungu wamekaa kikao, na Mungu ndiye aliyemchonganisha. Shetani katoka zake huko sijui Bofwe, wakakutana na Mungu. Mungu akamwambia, unamuona mtu wangu Ayubu? Ndio kazi ilipoanzia, unamuona? Shetani akasema, wewe sana kucha bure tu, si unamlinda? Niruhusu nikapige mzigo. Mungu akasema nenda. Mzigo ukafanyaje? Jamaa anakaa, nyumba imefumuka, watoto wamekufa, kondoo sijui nini. Tena shetani Mungu anambia, vipi, si ulinichochea? Muona bingwa hajajali, watoto wamekufa nini, anaendelea kule. Shetani akasema, wewe acha wewe, si ilikuwa tunapiga ambavyo vimgusi, tupige sasa mwili wake. Takupa hapa maandiko utaona. Mwili ukaanza kushughulikiwa. Hivi vyote Mungu anapima uaminifu. Mwisho kabisa Ayubu anasema katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa mabovu. Wewe wakati mwingine kineno kidogo tu unanuna mwezi mzima ukanyage kanisani. Nini? Walisema sijui kuimba, waimbe wenyewe. Kaneno. Na unasema una majaribu. Yaani mimi na majaribu kweli. Na majaribu kweli. Yaani mume wangu eti ananiachia 10,000 jamani wiki mbili. Kuna watu hata buku hawana. Sio? Kuna watu hawajawahi kuona senti ya mume wake. Mama mmoja alinijia akasema, baba, nina majaribu. Nini? Akasema, yani nimefika nyumbani mume wangu Amekunya kinyesi, kapaka ukutani, kaweka kwenye friji, kaweka mezani, afu kaondoka, kasema haya, uishie na urokole wako. Halo. Amina. Sijui kama nataka kuzungumza. Mungu anapima. Haya mapito yote ya Ayubu ni Mungu alikuwa anaruhusu. Walimu wazuri walipimwa. Amina. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Katika maisha ukisoma hiyo Ayubu niliokuwa nasema, utasoma Ayubu 1:8 mpaka 12. Mungu na Ayubu Mungu na shetani wanakubaliana Ayubu afanyaje? Apimwe. Lakini ngoja nikwambie, kuna vitu vitatu huwa vinataka kufanania. Andika. Afu tarudi hapa. Tutamaliza vizuri tu. Kipimo huruhusiwa na Mungu mwenyewe. Kuna wakati Mungu anaruhusu yeye mwenyewe mtu wake athibitishe ni mtu wake. Anaruhusu upimwe. Nitakwambia hata mfumo wa magonjwa yako, magonjwa wala sio pepo wala sio nani, Mungu anaruhusu mtu huyu ataithibitishaje imani? Nitakupa maandiko kama mtheolojia. Ukisoma Yohana 11:4, hebu soma hapo. Soma.
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti,
Ugonjwa huu hauna umauti wowote, ila
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
ugonjwa huu unaenda kumpa Mungu utukufu. Atakapoponywa kansa hii, utukufu. Sehemu nyingine Biblia inasemaje? Mungu akaufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Na sababu anasema ili nizionyeshe ishara zangu. Sababu Farao angekubali mapema, ishara zingefanyikaje? Kuna wakati Mungu anatafuta pa kufanya ishara. Haleluya. Mwache huyo mchawi aendelee kukufuatilia ili Mungu afanye ishara kwako. Amina sana. Amina sana. Na kama utashinda utakuwa na ushuhuda wenye nguvu sana. Kitabu cha Marko 5:19. 5:19.
Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako,
Nenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu.
kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana.
Nenda kawahubiri mambo gani makuu aliyekutendea Bwana. Huyu mtu anaitwa Mgerasi, alikuwa na pepo 5,000 legion. Baada ya kuponwa anataka kumfuata Yesu. Yesu anamwambia hapana, nenda kawaambie watu jinsi Mungu alivyokutendea. Kawaambie ulivyokuwa unakaa makaburini, ulivyokuwa unajikatakata na mawe. Kawaambie watajua yuko Mungu aliye hai, anayeeleza kitu alichopitia. Ushuhuda wake uko powerful. Amina. Sio yule anayesema Bwana asifiwe, unamfahamu Ndunguru? Yule Ndunguru si mwana anahubiri vile. Aliuguaga, ngoja ugue wewe kwanza. Aliishiwaga, ngoja uishiwe. Ukisimama hivi utasema Mungu anabariki, Mungu anaponya, Mungu huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu. Mimi nakumbuka daktari aliniambia hivi, usihubiri tena kwa nguvu, wala ndoo ya maji usibebe. Daktari mmoja akaniambia kwa sababu moyo wako umetanuka mno, kwa utulie. Si unaona hata hivi sihubiri kwa nguvu. Si unaona hivi nilivyokuwa mtulivu. Haleluya! Mgonge na mwanamzako mwambie Yesu anaponya. Yesu anatenda miujiza. Ndunguru ni sehemu ya muujiza.
Na mimi natamani niwe sehemu ya muujiza. Uwe sehemu ya muujiza. Ulikuwa masikini uwe tajiri, ulikuwa mgonjwa uwe mzima. Na mimi natabiri uwe sehemu ya muujiza katika mambo unayopitia, uwe sehemu ya muujiza. Bwana anakuandaa siku moja ukisimama hapa uwe sehemu ya ushuhuda, uwe sehemu ya muujiza. Haleluya! Akamwambia, nenda kawaambie mambo gani Mungu alivyokutendea na jinsi alivyokurehemu. Woo! Haleluya! Sema hiyo ina nguvu. Sio mambo ya kuhadisia. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anainua. Unamwona mama anapita huyo? Huyo mama. Huyo. Haleluya! Sasa Mungu huwa anaruhusu. Amina. Si kama mtu mmoja anataka kunielewa kidogo. Uko tayari Mungu aruhusu upimwe?
Amen.
Au si kwa staili hii? Katika Mwanzo 22 mstari wa 1 mpaka 3. Mwanzo 22 1 mpaka 3.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim.
Akamjaribu nani?
Ibrahim.
Mungu mwenyewe anaruhusu Ibrahim amjaribu. Tena hapa aliamua ye mwenyewe, hakutumia mtu. Kwa Ayubu aliruhusu shetani. Hapa Mungu mwenyewe akamjaribu Abraham. Akamjaribuje?
Akamwambia, E Ibrahim.
Ibrahim.
Naye akasema, mimi hapa.
Mimi Ndio.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye Isaka,
Ndio, umpendaye Isaka,
ukaende zake mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa,
umtoe sadaka ya kuchomwa moto
huko juu ya mlima mmojawapo nitakakokuambia.
Umeona kipimo? Ibrahimu amekaa miaka mingapi hana mtoto? 100. Sarai 70. Alafu napata mtoto, Mungu anasema umtoe. Sio? Usifikiri jambo jepesi. Tena mwenye maumivu makubwa alikuwa ni Sarai. Unajua wanaume unaweza kuwa upate mtoto uumii kama mwanamke. Mwanamke kama azai anaumia sana, kwa sababu Mungu amempa tumbo la kuzaa, maziwa ya kunyonyesha. Sio? Sisi hatuna shida sana, kwa sababu hata watoto wenyewe wakizaliwa mwisho yote wanaimbaga nyimbo nani kama mama, sio sisi. Kwa hiyo sisi hawatusumbui. Tunajua mwisho wote hawezi kutusifia sisi. Ndio maana ukisoma Biblia, Ibrahim hakumwaga hata Sara. Aliondoka zake kimya. Unajua hata kuna sadaka zingine usimwambie mume wako au mke wako. Mwingine ni baili. Zingine wewe nenda tu kwa madhabahu toa, patana wewe na Mungu wako. Ibrahim akafanyaje? Akaondoka. Ukisoma Biblia inasema anafika hatua ya kumtoa mtoto, anatoa kisu amchinje. Ndipo Mungu anamwambia rudisha nini? Usifikiri hicho kipimo. Unajua mimi hapa mimi nimepimwa. Mimi nimefiwa na mtoto. Hakuna kitu kinaumaga kama kufiwa na mtoto. Katika maisha yako usifiwe na mtoto, usifiwe na mke, usifiwe na mume. Au si baba mdogo, acha wafe hata kama 20. Shangazi hata kama timu nzima. Mke ni sehemu ya nyama yako. Ni mwili mmoja. Mtoto ni sehemu ya nyama ya mwanamke. Hivyo vitu uvisikiage tu. Mimi nakwambia uvisikiage tu. Mimi nalipata tatizo la moyo kwa sababu ya kufiwa na mtoto wangu. Kuna wakati kwa nikaa hivi nahisi amepita. Sasa hajapita hapa. Afu kumbe mawazo. Sio, unaelewa? Nini? Mawazo. Ibrahimu anaambiwa amtoe tena mtoto pekee. Tena wakati wanatembea mtoto anahoji maswali, sasa baba, mbona kuni zipo? Moto upo? Yule mtoto ni mkubwa, anajua sadaka inatolewaje. Lakini mzee, sadaka yenyewe iko wapi? Pale Biblia haiandiki yote. Wenda Ibrahimu aliinama kidogo akafuta machozi na jasho.
Kwa sababu ndani ya moyo anajua wewe unayeuliza ndio unaenda kutolewa. Wanakwenda katoto na kale katoto Kaisaka alikuwa kanampenda Mungu, anajua Mungu. Wanafika kule, baba anapanga kuni, anapanga kuni, anapanga, anatengeneza madhabahu na mtoto anasaidia. Baadaye dogo njoo. Nafunga mikono, nafunga miguu. Kwa sababu yule dogo alikuwa ana nguvu. Angeweza kumtia tu mabichwa pale, mzee unataka kufanya nini? Lakini mtoto akatulia. Yaani inatesa, inauma. Inauma. Sio? Wewe chukulia tu mama unapata mimba mpaka miezi 8 9, afu inatoka mtoto anakufa. Unavyojisikia? Umeibeba miezi 9. Alafu ndio unaona kuna wakati unajua jikaze, sio unalialia tu. Waliokoka walialii, ngoja yaje kwako. Utalia we makamasi na udende ovyo wiki zima. Katoto kanabebwa kanawekwa pale. Mzee anashika nini? Kisu. Katoto si ajabu kako anambia mzee, hivi unaniua kweli au baba umechanganyikiwa? Tulia tu mwanangu, nimeagizwa na Mungu aliyekuleta. Kweli baba, unanitandika kisu? Mtoto wako pekee, huna mwingine? Tulia tu. Anashika kisu unasikia, Ibrahim, usiue mtoto wako. Kipimo changu umeshinda. Sasa ukisoma pale mbele anasema nimeapa. Mungu anamwapia Ibrahim baada ya kushinda, nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki nitakubariki. Amina. Kukulinda nitakulinda. Wewe kasome pale 15 kuendelea, anasema ninaapa kwa nafsi nitakubariki, sababu kipimo hiki ni kizito. Umepimwa, umeshinda, nitakubariki. Unajua sisi tunamwabudu Yesu aliyepimwa. Ndio maana sisi hatusemi mtakatifu Petro. Petro alipimwa wapi? Petro alikimbia kimbia tu anamkana Yesu. Yesu alipimwa katika wanadamu wake. Biblia inasema wala hakutenda dhambi. Biblia inasema kwa kuwa alipimwa aweza kuwaokoa wote wa kwenye mwili. Amina sana. Amen. Wandugu, kitabu cha Waebrania ile 11:17. I like this one. Namsoma. Waebrania 11:17 ipo. Somaji, soma, soma, soma.
Neno la Mungu linasema kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu.
Akamtoa Isaka awe dhabihu. Akamtoa Isaka awe sadaka alipojaribiwa.
Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee.
Akamtoa mzaliwa wa pekee, hana mbadala. Sikiliza. Kuna vitu vinaruhusiwa kwako kama vipimo ili uonekane kwa kiwango gani unampenda Mungu. Amina. Sikiliza nikwambie. Muulize mwenzako, hivi umewahi kupimwa? Unajua alikufa kuku 20. Kuku 20. Unajua watu mna masiara je. Ni watu mna nini? Mna masiara. Walikufa kuku 20. Mwingine anasema, unajua tushinde dhambi. Sababu unajua Yusufu alishinda dhambi. Hata mke wa Potifa alimwendea. Wewe umeshawahi kutongozwa na watu wenye hela? Sio unatongozwa na wasukuma baskeli tu wa mkokoteni. Mungu anataka kupima na kuletea mtoto Mwarabu yuko pale na bezi na fumo. Kama hujachanganyikiwa na kuchanganyika wewe. Unaposema Yusufu alishinda kutongozwa na mke wa waziri mwenye mahela, alafu Yusufu akisema no, tunasema Yusufu alishinda. So, yani Mungu ameniokoa kweli. Yule mlevi yule alikuwa ananitongoza. Mlevi tu. Sasa changanyikiwa. Halo.
Halo. Sijui kama inakam. Inakam. Lakini yako majaribu yanayoletwa na shetani. Shetani hamjaribu mtu ili ashinde. Humjaribu mtu ili ashindwe. Ndio maana shetani wakati anamjaribu Yesu, Yesu angekubali kugeuza mawe, biashara ingetukata. Ndio maana wakati Mungu anamruhusu shetani amjaribu Ayubu, akampa onyo, akamwambia angalia usiguse nini? Mwili wake, roho yake. Mguse mwili, mguse nini? Lakini roho yake usimguse. Sababu shetani hakujaribu ushindwe, anakujaribu ushindwe akuue. Yohana 10:10 anaitwa mwizi, anachinja, anaua, si ndio? Anaharibu, ana hasira. Katika Mathayo 4:3 tulishasoma. Haina haja. Liko kwa shetani hilo jaribu. Sasa lakini kuna vitu vingine sio jaribu wala sio kipimo, tunasema ni pito au jaribu la kumnyenyekesha mtu. Wakati Mungu anaruhusu vitu vikunyenyekesha. Mimi usione hapa na ujasiri naweza kuhubiri, yani nahubiri, lakini nitoe hapo nilime. Oi. Nitembeze hapa kwa mguu mpaka stand utaniokota. Lakini kwenye kuhubiri, nahubiri ya rafiki yangu. Yaani kuna wakati Mungu anaruhusu kitu unyenyekee. Uwe mnyenyekevu. Na hiyo inaitwa miba au mwiba. Mwiba ukikuchoma kazi yako, auui, lakini. Yaani kuna vitu vingine Mungu anaviacha kwa mtu. Ukisoma Waamuzi nafikiri 3:3 na kuendelea, anasema akayaacha baadhi ya mataifa, hakuyaondoa yote, ili yaendelee kuisukasuka Israeli, kwa sababu kuna wanaozaliwa hawakujua vita ya kiroho. Kaacha. Wewe unaonaje tunasema wachawi wafe? Mungu angeua wote. Kuna watu wangeokoka. Kuna baadhi ya wachawi hata wawili hapa kanisani amewaacha makusudi, ili ukizembea tu wanakuminya. Nimeona yule mchawi mmoja amepunga mkono hivi. Sasa ndio baba, kumbe unajua kazi yangu. Yaani amepunga hivi kwamba mimi najua kazi yake. Hakuna mtu aliyekuwa kwenye Biblia mtume aliyekuwa na mapito magumu kama Paulo. Sababu moja ya Paulo ilikuwa ni kupenda sifa, kiburi, choleric. Wanatheolojia wanasema Paulo alikuwa mwembamba, sio mrefu sana. Unaona, choleric wengi hawanenepi. Ana miguu kidogo kama matege kidogo, ana kichwa kama kimechongoka kimerudi nyuma, ana macho ya rangi kama blue. Ndio maana anasema yeye mwenyewe akiwepo hatishi, ila maneno yake. Paulo alikuwa na kiburi, anajisifu, anaambia mimi si haba, mimi ni mtume niliyemwona Yesu aliyefufuka. Nyinyi wengine ni mitume ambao Yesu amekufa, mimi aliniita wakati amefufuka, ameshinda. Afu anamwambia tuje na vibarua barua kama mnavyotaka nyinyi. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 14 anasema mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi. Hivi unaonaje mhubiri anahubiri hivyo? Unajua nyinyi kanisa hapa, hebu soma Wakorintho wa kwanza 14:18 muone.
Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
Unajisikiaje? Unajisikiaje ili ni mtume anavyojidai? Mimi nanena kwa lugha zaidi ya ninyi. Ilikuwa jitu la masifa. Nyinyi mnatoa pepo mnakesha naye. Mimi nikifanya pepo. Sasa Mungu akacheki. Na kweli Paulo ni mtumishi wa Mungu, Mungu ambaye alikuwa anamtumia kwa kiwango cha ajabu. Paulo Ilikuwa ni mashine, haiogopi. Fungua Matendo ya Mitume 19 11 12. 11 12.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo.
Kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida.
Miujiza kupita. Yaani wengine kama walifanya miujiza, Paulo ilikuwa inapita kupita hali ya kawaida. Ukisoma sehemu nyingine, Paulo alimwona mtu mmoja amekaa mlemavu, akamwangalia Paulo, hata akusema kwa jina la Yesu, akamshika tu akamsimamisha mtu huyo, akaanza kuondoka zake. Sio? Akafanya kupita. Wewe ukisikia gereza linafunguka, sio? Jamaa anafanyaje? Ilikuwa mashine sana. Hem, soma hapo mtumishi wa Mungu.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
Mimi leso ya Paulo ya jasho hivi mgonjwa akigusa anafanyaje? Ya kwangu utaambukizwa mafua mpaka ukome. Lakini Paulo anapenga, anamwambia Mama Masawe, hiyo nayo jifutie. Kamasi la Paulo kwa Mama Masawe, pa! Yuko safi. Kamasi la Ndunguru. Soma wewe.
Magonjwa yao yakaondokea, Pepo wachafu wakawatoka.
yakaondokea. Wakawatoka. Nasikia? Biblia inasema alifanya miujiza kupita. Unajua Biblia haiandiki mambo yote Paulo alifanya, lakini miujiza yake ilikuwa tishio. Na ndio mtu aliyeeleza karama za Roho Mtakatifu kwa kina. Alikuwa mbabe. Mpaka aliwakuta kina Petro waliomkaribisha kwenye utume. Kuna siku ambia Petro, kwenye Galatia pale, acha mambo hayo wewe, acha unafiki. Paulo anamuita Paulo, Petro ni mnafiki. Acha unafiki wewe. Vipi? Sasa walipokuja mataifa ukaungana nao, walipoondoka ukaenda hivi. Wewe vipi bwana? Ukisoma kwenye nyaraka za Petro, Petro ana akili, anasema kama ndugu yetu Paulo, mtu mwenye misimamo, usipomuelewa utachanganyikiwa. Ana akili. Mashine. Hata kifo chake wanatheolojia wanasemaje? Paulo alipopelekwa kwenye ile mashine maana Paulo alikatwa kichwa. Na ile mashine ilikuwa kazi yake kukatia ng'ombe. Ng'ombe alikuwa anaswagwa, inanyanyuliwa, akishapisha kichwa inakuja. Paulo alisema msinifunge. Aliingiza kichwa mwenyewe akasema nasikia raha kumfia Kristo. Kinchi. Wanatheolojia wanasema mpaka kichwa chake kinadondoka, kinasema Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa. Mpaka lilikuwa jitu, lakini kwa linajisifu katika hiyo huduma yake, likisimama hivi. Umewahi kukutana na watu wanajua kujielezea? Haleluya. Nina nyumba 5, magari 6, Mungu kanisaidia. Juzi nilikuwa Marekani, katoka hapo kaenda Bombay. Sasa Mungu huwa anawapenda hawa. Kwa sababu Mungu anajua hawa nimewabariki. Nisipowapa mwiba wa kuwashusha watakanyaga wenzao. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, tusome Wakorinto wa pili 12 mstari wa kwanza. Hebu soma hapo inasemaje? Mstari wa kwanza.
Sina budi kujisifu.
Huyo nani?
Paulo.
Sina budi Sasa viwete wanatembea, watu wanafunguliwa, sina budi kufanyaje?
kujisifu.
Alafu
ijapokuwa haipendezi,
hata kama haipendezi, lakini si nimeshajisifu. Hujawahi kuona mhubiri anasema Bwana asifiwe, nina mke mzuri, mke wangu yuko poa, nilimpata kwa shida sana yule, nilimsotea. Kwani sisi tumekwambia wake wetu wabaya? Sisi wenyewe wakati tunawachumbia wake zetu tunawaambia nimekufa, nimekuzimia, nimefariki. Mzuri kwako. Na tutisha tisha nini? Mzuri. Sasa akisogezwa mama Fueni mwenyewe anayesifiwa unasema hey, hey, to huyu namsifia. Haleluya! Iyo yo yo yo. Gonga na mwenzako mwambie hii imeenda.
Mungu alipomwona hii jamaa anajua kujisifu. Kwanza inasema mimi kama ni mbingu nilishankwendaga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tanibabaisheje? Nyinyi mnaishi kambingu tu aka kamvua, mimi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kote uko nadundaga katika roho. Mungu asema subiri. Mstari wa 7 mpaka 10 hapo.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Kwa wingi wa mafunuo hayo,
Maana nilikuwa na mafunuo mengi. Wewe si unaonaga wale watu ambao wanaonaga maono, wanajionaga kiroho sana. Bwana kanionyesha kabisa. Ikumbuka naomba, nikaona nafukuzwa na nyani. Wale watu wanaonaga wa kiroho, yani wanawapita hata wanaofagia kanisani. Na wanatembeaga hivi kama wa kiroho. Ajui ni moja tu ya karama. Sio? Wewe unaona, sisi wengine tunafagia kanisani. Hem, soma bwana wewe Waibofue.
Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili.
Kwa sababu ya kujivuna nikapewa mwiba. Kuna watu wana miba hata ungeweka mkono unatulia afu unaibuka tena. Na ule mwiba wao unamkumbusha kwamba wewe ni mtu. Wewe ni nani? Ni mtu. Wewe sio Mungu. Hata kama unahubiri, unaimba, unatenda miujiza, ni tajiri, wewe ni nani? Ndio maana utakuta unahubiri, unahubiri, afu kuja nyumbani sasa, mama, mbona unataka kutoka mama? Fungua madirisha. Mungu anakuambia, hey, wewe ni mtu. Utacheza kwenye kwaya, utakwenda hivi, Ukirudi mguu unauma. Ni kanini yako? Kamwiba. Kwa sababu unajua hawa masololisti kama kina Mamwarongo, usipowapiga mwiba, hey, masololisti wanajiona kama wakilo kabisa. Yesu! Ndio una Hallelujah. Nakumbuka jamaa wangu mmoja alikuwa msomi sana. Kila akihubiri akiongea na Kiingereza anatupia yes no. Yes yes no. You know kwenye Kiingereza wanasema yes yes no. Sasa hajaoa. Akafunga na kuomba anataka kupata mke. Akapata mke. Kaka dada kalikuwa kazuri. Sasa mchungaji, nafikiri huyu atanifaa huyu. Bwana alipokuja kuoa yule dada hajawahi kusoma hata darasa la kwanza. Jamaa alichemka. Yaani jamaa akisema vipi sopu zipo? Sapo. Hata kuandika hajui. Akapewa boom. Hii mwana wangekuwa wote wamesoma wangekuwa wanatusengenya. Yes yes no. Yes no. Kapewa boom. Halijui Kiingereza chochote. Unajua mama wewe ni mkali mkali, wewe unajua una temperament ya melancholic. Melancholic mimi na wewe hivyo hivyo. Hajui kusoma, haelewi maana melancholic ni nini. Akimwambia mpenzi morning, utega kiguli cha nene. Hajui, akapewa unajua kuna watu unapewa mwiba ili usijisifu zaidi. Ndio maana kuna vitu hata ungeomba vitoki, kwa sababu wewe ni mtu mwenye maelezo ya kujisifu. Sasa hivi, na yaba mimi mwangu jana ameenda hivi, ameniletea kanga hii, ameniletea nini? Unaona, mwisho wa mwezi ananipa 500,000. Nini nini? Ndio ti. Katumbo kanawaka moto. Ukianza unajikunja utafikiri nyao. Baadaye kanaachia. Paulo alifunga na kuomba, no muujiza. Soma hapo uangalie. Tunakaribia na mwisho. Soma Waibofue au umeishi hapo?
Mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Kwa kiasi.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Hicho kitu Kikagoma.
Naye akaniambia
Hakitoki hiki. Hiki kina kunyenyekesha, hakitoki.
Umefanyaje? Wewe angaliaga wadada wale wazuri, wanajionaga wazuri, anasema nge nge nge, anakuja kuolewa na mwanaume hiyo miguu sita kasorobo. Wazuri wote wanamkataa. Mungu anampa mwito. Hata kutangulizana na mume wako unashindwa, sema tangulia nitakufuata. Nilimsii mara tatu. Mungu akasema a, neema yangu ya kutosha. Uteseke na hicho. Na Biblia haijatuambiaga kinini kilimtesa. Tukifika huko juu tutamuuliza. Sasa sikiliza, tunapimwa, andika, tunapimwa ndani ya utajiri na ndani ya umaskini. Mungu anatupima ndani ya utajiri na ndani ya umaskini, ndani ya uzima na ndani ya ugonjwa, kote tunapimwa. Tunapimwa ndani na nje, kote kote, ndani ya umaskini, ndani ya utajiri, Mungu anatupima. Wale wengine unaweza kuwa na unapitia nyakati za umasikini, wala sio shetani. Mungu anataka aone msimamo wako wa imani. Ndio maana wafuatilia hao wachungaji wengi watakupa shuhuda za maisha magumu waliopitia, na Mungu alikuwa anawaangalia aone wana msimamo. Kwa unapimwa kwenye utajiri, unapimwa kwenye umaskini, unapimwa kwenye afya, unapimwa kwenye ugonjwa. Sawa? Haleluya.
Amen.
Wako matajiri wana kipimo chao, na wako masikini pia wana nini? Wana kipimo. Sio kwamba wako huru, wana shida. Wanapimwa ndani ya umasikini, atakuwa mwaminifu kwa Mungu. Ndani ya utajiri utakuwa mwaminifu kwa Mungu. Ndani ya afya utakuwa mwaminifu. Ndani ya ugonjwa. Shetani alimwambia hivi, alimwambia Mungu, huyu Ayubu gusa mwili wake, vyote alivyonavyo mtu atavitoa kwa ajili ya uhai. Sio? Akiguswa afya atafanyaje? Ndio maana kuna wakati unakuwa na washirika wanaenda kwa waganga kwa siri kabisa. Shida, afya imegongwa. Ndani ya afya, ndani ya ugonjwa utabakia kusema Yesu ni Bwana. Ndani ya utajiri utabakia Yesu ni Bwana. Kote kote tunapimwa. Ndio maana kuna masikini wanaweza wasifike mbinguni kwa ajili ya manunguniko. Oh, tena mchango. Oh, ajui kumbe manunguniko nini? Ni dhambi. Amina. Mimi nilikuwa namsaidia mama mmoja, namsaidia mama mmoja maskini, namsaidia. Siku moja Mungu akaniambia unavyomsaidia huyu mama ataendelea kuwa masikini daima. Kwa sababu kanuni ya kubarikiwa ni lazima ajifunze kutoa. Maombi hayaleti pesa, maombi yanaleta upako. Ukitoa unapata mafanikio. Ndio maana Kornelio alifunga, aliomba na kutoa. Yesu alikuwa muombaji na anatoa, analisha watu. Kuna watu wao kazi yao kanisani kueleza tu maelezo. Baba mchungaji, yani kodi, mchungaji, mama mchungaji, hivi hamna hata kanga isiyokuwa na Biblia isiyokuwa na kazi wewe. Mungu akaniambia, akamwambia huyu mama hatainuliwa mpaka umfundishe atoe katika umaskini wake. Mama mmoja akasema mimi nimebakiwa na konzi moja nile na mtoto akisha nifanyaje? Nife. Elia akamwambia hapa hakuna njia ya kubarikiwa kwenye umaskini huo unaoeleza. Ili usife na usiendelee kuishiwa, nipe mimi kwanza. Biblia inasema hivyo. Mama alivyotoa kapu la unga alikufanyaje? Biblia inasema kuna azuiaye visivyo haki na anaendelea kuwa muhitaji. Asifiwe Yesu. Kanuni ya kubarikiwa ya kutoa haiko kwa mshirika, mchungaji, kila mmoja. Usipotoa huwezi barikiwa. Tuna wachungaji masikini sana ni kwa sababu hawatoi. Hawatoi zaka, hawatoi hela kusapoti kazi ya Mungu. Wanakuwa nini? Maskini. Mimi nakwambia ukweli, mimi ni mchungaji. Najua. Kwa kitendo anazuia na Mungu anazuia.
Amina sana. Nataka kueleweka. Kwa unapimwa kwenye umasikini na utajiri. Ndani ya utajiri wako unamheshimuje Mungu? Ndani ya utajiri wako, je, kiwango cha unyenyekevu kikoje? Au unataka uabudiwe? Ndani ya utajiri wako unaifanyaje kazi ya Mungu? Katika Mithali 30:7 na 9. I say. Leo si tumewahi ankini? Au mnataka mkafuturu? Mithali 30:7 na 9.
Mambo haya mawili nimekuomba usininyime.
Nimekuomba Mungu usininyime. La kwanza.
Matatu kabla sijafa.
Ameongeza tena matatu kabla hajafa.
Uniondolee ubatili na uongo.
Uniondolee ubatili na uongo. Sulemani anaomba ubatili na uongo Mungu amuondolee.
Usinipe umaskini wala utajiri.
Usinipe umasikini wala Kwa sababu nikiwa masikini naweza kukufuru.
utajiri.
Kwamba Mungu yuko wapi? Mbona niko maskini? Mbona hali mbaya? Kwa umasikini Suleiman pia anaukataa, na utajiri ukizidi anahofia pia anaweza akamwacha Mungu. Si unaelewa? Yaani wote tajiri na maskini wana hatari. Wote wana nini? Wana hatari. Sio? Ni wewe hebu chukulia kwa mfano wewe ni tajiri hapa, tajiri, sio? Ndugu zako maskini. Ndugu zako wote wanaona msaada unaowapa ni haki yao. Hawajui kwamba kuna wakati wewe unachoka. Sio? Hawajui kwamba unachoka. Wanakuja tu unatoka market, hey, nimekuja, hey, nimekuja. Kumbe leo unachoka. Sasa unaweza ukafika uanza kunungunika. Sio? Anasema usinipe utajiri wala umasikini, unipe nikae katikati nisichanganyikiwe. Hebu soma hapo angalie.
Unirishe chakula kilicho kadiri yangu.
Kadiri yangu.
Nisije nikashiba nikakukana.
Nikakukana nikasemaje?
Nikasema Bwana ni nani?
Bwana ni nani? Hata niende kanisani nisiende, mimi na hela na gari ya kisasa, nyumba yangu ina kagorofa, inanisaidia nini? Kwanza sasa hivi naweza kuwasha tu TV nikafuatilia mahubiri kwenye TV. Unajua matajiri kuna kuaga na kiburi. Mimi nakumbuka nilikuwa naleta meza ya Bwana, nikasema meza ya Bwana ni vizuri ujioji, uwe mtakatifu, usishiriki ovyo tu. Tajiri mmoja akambonyeza mke wake, akasema achana nayo. Watu wakapokea, yeye hakupokea. Alivyotoka akaenda kununua black currant kama 8. Akamwambia mtoto wake wa kwanza shika shika shika, na mabiskuti mengi, akasema pale kwanza unapewa kamoja tu leo. Kiburi. Kwamba pale anapewa meza ya Bwana kakikombe hivi. Kwa hiyo ana uwezo kununua black currant kila mtoto wake na mke wake. Ndio maana anasema unaweza kunifanya tajiri mpaka nikasema Bwana ni nani? Mchungaji ni nani? Kwani lazima tutulie kanisa la AGT? Madhehebu si mengi tu. Bwana kwa sasa hivi unaweza ukabonyeza tu TV tap unaangiliza mahubiri, sio? Tena haya yako vizuri tu. Kuliko hata hapa Sandunguru, unaona? Yes. Pale kuna namba ya akaunti ya pesa tele hiyo. Nimetuma. Kiburi. Unajua kuna watu tulifikiriaga Mungu akiwabariki ndio atampenda Mungu sana. Kumbe wengine walipobarikiwa sana ndio hawaji. Tulifikiri wakipewa magari watakuwa na wai kanisani. Saa hizi ndio miezi mitatu hawaji kanisani. Mbaya. Mbaya sana. Wanakuja watu wanatembea kwa mguu kutoka Mkwawa. Yeye anaishi tu hapo, ana gari. Tulifikiri huyu ndio angekuwa na wai. Gari inamsaidia. Kumbe gari ndio imemharibia. Mama mmoja nilipomwombeaga akapata mtoto, anachelewa kanisani. Baba, najua mtoto baba, mtoto. Nikamwambia mwanangu, basi tuombe mtoto afe. Ha! Si ndio sasa amekuwa kikwazo kanisani uji. Wewe unasema mtoto, sisi tuna vitoto kama simbilis na kanisani tunafanyaje? Watu wanakuja na watoto wadogo, wanakuja nao na matumbo ya mimba, wanafanyaje? Wewe unajua junior, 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 junior.
Aliyekupa usinifanye masikini, nipe chakula kadri ya uwezo wangu. Wakati mwingine mwambie Mungu, naomba unipe baraka ambazo hazitanitoa kwako. Amina. Hazitaniharibu akili yangu. Nipe baraka ambazo hazitafanya nikukufuru, ila niondolee umaskini. Amina sana. Mimi hata kuna wakati fulani wamenijia watu, mtu anakuja na katiba wananieletea, unajua nimeanzisha dhehebu hili hivi, sijui ukija tutakufanya uaskofu. Mwingine akasema unajua huku sijui kuna wazungu wanatoa hela utakuwa hivi. Nikamwambia jamaa mmoja, akasema unajua mimi hapa Mungu amenibariki. Yule Ndunguru nyinyi. Ndunguru ambaye nilikuwa yani naishi hali mbaya, floor yangu ina matofali tu, madirisha hayana kioo hata kimoja, nimepiga mabanzi. Kuna mtu mmoja anaitwa Nziku, sijui kama unawahi kumsikia. Wakati fulani alikujaga akaona nyumba yangu ya ajabu, ndio akaenda kutengeneza madirisha, sijui na yeye alipata wapi hela, karekebishia pale. Alafu leo unanishawishi eti nitoke, nitabarikiwa. Nitaka baraka gani? Umri wenyewe umeenda huu. Nimeshakuwa chuma chakavu, scraper. Taa nyekundu inawaka muda sio mrefu. Ni mharibu Mungu. Sio, unaelewa? Usishawishike vitu vya ovyo. Umeshapata mume mzuri, una watoto, eti natoka jamaa moja sana, mume wako hakutunzi vizuri. Nini? Wewe alikutoa ibofue miguu imekaa hivi nafunza. Ule chakula kadri ya uwezo wako. Amina sana. Sasa ukisoma Danieli, maandiko mengine tutasoma, utamwona Danieli 5:23 mpaka 28, utaona mfalme anayepimwa ndani ya ufalme wake. Sio? Anachukua vyombo vya hekaluni, anafanya anachotaka. Alafu viganja vinafanyaje? Vinaandika mene mene nini? Teresi. Umepimwa katika viwango vya Mungu ukaonekana ufanyaje? Umeshindwa. Sio? Umepimwa ukashuka katika viwango. Hebu soma Ayubu 23:10 mpaka 10 na ngapi? Alafu kuna sehemu nataka tumalize. Naomba unipe muda. Sema amina basi. Hapo sawa.
Lakini yeye aijua njia niendeayo. Akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Nitatoka. Soma Ayubu 19:25 26. Soma Ayubu 31:6 mpaka 7.
19
19:25 mpaka 26.
19:25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Ndiyo.
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa
Ngozi yangu kuharibika pamoja, sikiliza, pamoja na kuwa ngozi imeharibika, afya imeharibika, lakini simwachi Mungu.
hivi, lakini
Naona? Pamoja kwa mambo bado magumu, lakini simwachi. Huyo ndio mtu wa Mungu. Ayubu 31:6 mpaka 7. Kuna sehemu nataka tufike.
Na nipimwe katika mizani iliyo sawasawa.
31. Ayubu anasema nipimwaje? Mizani iliyo sawa sawa. Nipimwe. Kwa nini anataka apimwe? Soma.
Ili Mungu aujue uelekeo wangu.
Ajue ninaelekea wapi. Nipimwe nikiwa na hela, nipimwe nikiwa sina. Kwa sababu akiwa na hela na watoto, ng'ombe, alionekana na mcha Mungu. Sasa apimwe vikiwa havipo na penyewe akaonekana na mcha Mungu. Unajua kuna watu wameachwa kwenye Biblia waje watuhukumu. Sijui kama wewe kusoma Biblia inasema sisi tutahukumu mpaka malaika pamoja na Mungu. Kuna watu Mungu amewaacha kwenye Biblia waje watuhukumu. Yaani utakapojitetea, oh, unajua mimi Mungu nilienda kwa mganga sababu nilikuwa naumwa. Ayubu njoo. Njoo. Wewe, mzee niliumwa mpaka najikuna na kigae. Ukisoma Ayubu 2, Biblia inasema rafiki zake Ayubu alipoenda kumsalimia, jinsi Ayubu majipu yalivyojaa, walikaa muda wa siku 7 bila kuongea, usiku na mchana. Unasema, haya, unajicha kujitetea, Mungu imeisha jehanamu. Mimi mjane, ujane ulinisumbua, nikaona kamwili kananisumbua sumbua, nikaona nijivutie ka Serengeti. Ana njoo, Ana njoo. Ulikuwa mjane muda gani? Miaka 85. Wewe Sio mjane, lakini alikuwa anadumu kanisani. Si ndio Biblia anasema? Miaka mingapi? Unajua mimi mama kutoka damu njoo. Mimi fistula, anasema mwenzako alikuwa zaidi ya fistula. Anatoka damu miaka 12. Kuna watu Mungu anawaponya waje watuhukumu ili wewe ukose cha kujitetea. Amina sana. Amina. Anawatendea mambo ili kama ushahidi kwamba yuko aliyepitia kuliko wewe. Mungu anapima. Ayubu anasema na nipimwe sawa sawa ili Mungu aujue uelekeo wangu. Katika kitabu cha Ezekieli 47 1 mpaka 9, alafu Ezekieli 42 15 mpaka 20. Nataka niyaseme maandiko yangu ndio ya mwisho mwishoni, na Ezekieli 43. Twende 47 1 mpaka 9, nina sababu tuanzie hapo.
Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia,
Uzi wa kupimia, wakati maji yanafanyaje? Yamejaa. Wakati uko kiroho sana, Mungu pia anapima kwamba ndani ya upako, ndani ya kiroho chako, viwango vyako vya kumheshimu Mungu vikoje.
Mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000. Akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
Inatosha, twende 42 15 mpaka 20 kwa sababu ya muda, nataka nifike sehemu. 42 15 mpaka 20, hapo tutarudi tena.
Basi alipokuwa amekwisha kuipima nyumba ya ndani,
Anapima nyumba ya wapi? Ndani, ndani yako mwenyewe. Alafu
akanileta nje,
na nje anafanyaje? Anapima. Anapima ndani kwako, anapima maisha yako ya nje kote. Alafu
kwa njia ya lango lililokabili upande wa mashariki, akalipima pande zote.
Anapima pande ngapi?
Zote.
Mungu upima pande zote. Apimi sehemu moja tu. Anapima utajiri, anapima huduma, anapima uaminifu, anapima afya. Yaani anapima pande zote. Ayubu akasema nipimwe kwenye mizani iliyo sawa sawa. Huwezi kumchagulia Mungu akupime wapi. Sio? Wakati wewe unapimwa tu, kondakta anakosea, anakuongezea hela. Anasema haleluya. Tulienda hapa mjini na mke wangu, duka moja stationery, tukachukua vitu, vitabu vya mtoto. Yule binti akaturudishia chenchi nyingi. Mimi nikamwambia mama amezidisha 6,000. Sasa bosi wake yuko hapa, tukimpa mbele ya bosi wake, bosi atamfukuza. Nikamwambia tuondoke. Tukaondoka. Tukaenda, ni siku nyingine tukapita, tukamuona, tukaingia, bosi hayupo. Nikamwambia mwanangu, ulizidisha hela 6,000. Ha, kweli? Nikamwambia hey, uwe makini utafukuzwa kazi. Asante. Unaonaje unachukua zile hela afu anapata short? Nienda TANESCO hapa siku moja. Yule dada pale naye akanipa mimi change ambayo sihusiki, tiriri 9,000. Akaona nimeganda tu. Sasa mzee unasubiri nini? Nikamwambia naomba hela ukae nayo. Kwa nini? Nikamwambia umezidisha. Sio ya kwangu. Ha? Asante, kwa kweli tunachanganyikiwa. Unapimwa ndani, unapimwa wapi? Nje. Unaonaje mwenzako anayepata shoti ya 10,000 afu wewe unasema Yesu amejibu? Yaani unajua Mungu mtenda miujiza. Mwenye bajaji nimeshuka hata hajauliza hela. Huyu kijana na marejesho. Unapimwa ndani, Unapimwa wapi? Soma hapo.
Akaupima upande wa mashariki kwa mwanzi wa kupimia.
Akapima mashariki
Mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia pande zote.
500 Pande zote.
Akaupima upande wa kaskazini.
Akapima kaskazini kwenye pima
Mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia pande zote.
Pande zote.
Akaupima upande wa kusini.
Akapima na kusini.
Mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia.
Ndio.
Akageuka aelekea upande wa magharibi.
Na kwenyewe
akapima mianzi 500.
Akapima, anapima mpaka kule kazini kwako. Unajua kuna watu wanaheshima kanisani, kazini kwao hatari. Huko kazini walikoajiriwa hatari, wala rushwa, waongo. Kumbe napima mashariki, pima kaskazini, pima kusini, kwa mwanzi uliokuwa sawa sawa. Anataka kujua kazini, je, ananiwakilisha mimi Yesu? Nyumbani je? Sio. Kuna watu ni wazuri kwenye kuimba, lakini nyumbani, baba mmoja akasema, baba, naomba siku moja uje hata chumbani kwangu ujifiche chini ya uvungu wa kitanda. Naambia kwa nini? Anasema umsikie huyu mama unayemtaja taja kanisani unamsifia. Umuone nyumbani anaongeaje? Ni mashine. Anatukana mpaka matusi. Yule baba akasema anatukana matusi makubwa. Na mimi nikisema sema haleluya, hakuna kama mama Marongo hapa. Haleluya. Baba akasema uje ujifiche chini ya uvungu wa kitanda. Umsikie akitoka kwenye chama cha wamama. Mama mmoja akamwambia mume wake, mbona unaniangalia sana hivi? Akasema sio, ni mke wangu. Najua unaniangalia ukimpa Mungu tukufu jinsi alivyoniumba wa ajabu. Mume wake akatabasamu akasema ndio, kuna kingine najua kwa nini unanitazamaga sana, kwa sababu hadhi yako haiendani na mimi. Umebahatisha kunioa mwanamke wa viwango, ndio maana kila nikipita unanisindikiza na macho. Pima pande ngapi? Sio moja, sio kanisani tu. Pima mashariki, pima kusini, pima magharibi, pima. Pima kote. Baada ya kupimwa kote, Mungu akaridhika. Ndivyo huwa kuna kujaga upako usiokuwa wa kawaida kwa mle mtu, miujiza sio kwa kawaida. Kuna watu unaweza kuwaita Freemason lakini hujui. Mtu mmoja akasema mimi sitoi fungu la 10, natoa fungu la 80. Yaani anatoa, anasema mimi yani Mungu nimpe 10 tu, haiwezekani, mimi natoa 80. Nikutana na mchungaji mmoja, na nataka kufika na mwisho, andiko langu la mwisho hapa nitakwambia. Mchungaji mmoja akaniambia, mtu mzima, akasema mwanangu, nakuona kama unakuwa na mawazo sana juu ya familia yako. Akasema tekize, tumikia Mungu. Wewe hujaitwa kugombana na mke wako. Kazi ndogo sana kwa mke wako, pende tu. Akaniambia yule mtu mzima, akasema mimi hapa zaka zote nampaga mke wangu za kwake. Sio tunakaa tunachambua hii, nikishapakia pap kama 500,000 hiyo, mimi naambia Mungu utanilisha mwenyewe. Kwa sababu sasa nilikuwa nagombana na mke wangu kwa ajili ya hela kila siku, ziko wapi? Ziko wapi? Zimebaki shilingi ngapi? Mungu ananiambia shida ni nini? Patie. Mama chukua. Afu wewe huru kumhubiri Yesu. Mtu mzima wewe ananiambia, mtu mzima kweli. Nikasema ndio hivyo baba. Akasema eh. Nikamwambia sasa mfano kuna safari za kwenda huku kuhubiri au nini? Akasema mwanangu, nilipofanya hivyo Mungu amenipa watu. Yaani usiamini. Kuna rafiki zangu wawili wamekuja hapa, mmoja Mzimbabwe, mwingine nani. Kuna wakati baba tumekumbuka nimekuingizia milioni 1 ya soda. Hiyo mama hajui. Hizo ni nyingi kuliko. Utapimwa kote, sio sehemu moja, kote. Sasa ukisoma Biblia, baada ya kupimwa sana, Ndipo upako kaja. Ezekieli 43 mstari wa 1 mpaka 2, hebu tusome. Naomba univumilie kidogo.
Kisha akanileta mpaka langoni, yani lango lile lielekeao upande wa mashariki. Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulitokea kwa njia ya mashariki.
Ndipo utukufu ukafanyaje? Ukaanza kuja. Baada ya kupimwa kote, utukufu wa Mungu afanyaje? Soma.
Na sauti yake ilikuwa kama mshindo wa maji mengi, nayo nchi iling'aa kwa utukufu wake.
3 mpaka 7.
Na maono niliyoyaona yalikuwa kama maono niliyoyaona nilipokuja kuharibu mji.
Inatosha. Sasa unaona Ezekiel anasema baada ya kupimwa kote ndipo utukufu wa Mungu ukafanyaje? Ukashuka. Hakunaga utukufu wa Mungu kama hujapimwa ukadhibitika. Kwa nini sasa nisema hivi, kwa nini tunamkubali Yesu tofauti na mitume wengine wowote? Yesu alipimwa na akashinda. Waebrania anasema hivi 2 mstari wa 18 na Waebrania 4:15 mwisho kabisa. Waebrania 2:18. Soma mtumishi wa Mungu.
Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa, alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Aliteswa, alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao aliyeugua. Kwa mfano mimi ninapomwombea mgonjwa, ninamwombea kwa kumaanisha, kwa sababu najua ni ugonjwa unavyotesa. Sasa katika jina la Yesu pokea. Ndio maana mimi huwa nakesha, yani ninaombaga Mungu, ponye huyu, ponye. Maana nakumbuka kuumwa, kuumwa, kuumwa. Yesu anasema kwa kuwa aliteswa aweza kuwasaidia wanaoteseka. Anajua uchungu wa kufanyaje? Kuteseka. Anajua yale maumivu. Anafili. Ndio maana ukimwona Yesu kila wakati anasema akaugua kabla ya kufanya nini? Maombezi. Alipofika kwa Lazaro akalia, sio? Akawahurumia. Sio akafanya kimchezo mchezo tu. Anajua yale mateso. Waebrania 4:15 anasemaje?
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu,
Hakuna asiyeweza kuchukua mambo yetu ya udhaifu. Kwa nini?
bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote
Katika mambo yote, alafu
bila kufanya dhambi.
bila kufanya dhambi. Amina. Yesu alijaribiwa katika mambo yote bila kufanya. Huyu aweza kutusaidia sisi. Huyu ni Mwokozi, huyu ni mponyaji, huyu anaganga, huyu anainua, sababu yeye alipitia. Anajua mateso yako, anajua maumivu yako. Siku moja akawaambia hivi, ndugu yetu Lazaro hawezi. Wanafunzi wakamwambia, unataka kurudi kule? Kule wanatafuta kukuua. Hata kama wanatafuta kuniua, lakini Lazaro ni ndugu yetu, nitakwenda bila kujali. Haleluya sana. Nitafika nikaone jinsi ambavyo hawezi. Anasikia maumivu. Unajua, unaweza kumwambia mtu jikaze, hujawahi kupita. Jikaze, unakuwa kama una imani. Hey. Ndio maana kuna wakati kwenye ndoa hatuachagi mke au hauachi mume kwa jinsi alivyokutendea. Unajua mke anakuuguza mpaka unasema aisee, hata kama ana tatizo lolote, lakini waacha huyu nimpende tu. Mwanamke gani angeniuguza hivi? Sio? Angenisaidia hivi? Hata kama mtu akisema unajua mke wako sijui miguu imekaa matatu kushoto, unamwambia kwa jinsi alivyougua akanisaidia, siwezi kumwacha. Kuna wakati hata wewe mama usiache mume kwa jinsi alikokutoa. Si sasa hivi tu visupu vimekuja, lakini kijijini kwenu kule Kalenga kulivyo ndiko alikopeleka posa.
Kuna wakati mheshimu huyo baba. Haleluya sana. Haleluya sana. Ndio maana mimi juzi nilikuwa nakaa na wazee wangu nikasema mtakuwa mnaombea watu, sio mnaweka tu katika jina la Yesu wewe na imani. Nikasema acheni ujinga. Ombeeni kwa kumaanisha. Nyie mnaujua ugonjwa. Ombea kwa kumaanisha. Funga. Pambana mtu afunguliwe. Wametuamini kama kanisa, tusimwangushe Yesu. Haleluya sana. Haleluya sana. Tusimame juu sasa. Natosha. Mbele nina endelea, ninazidi. Bwana, uinuliwe na Yesu katika hayo unaopitia. Bwana akuinue. Panda mlima huo mama. E Bwana, nyanyua mikono yako miwili juu, mikono yako miwili juu, mikono yako miwili juu. Sema maneno haya, sema: Mungu, ninakushukuru kwa kuruhusu vipimo nilivyopitia na ninavyoendelea kupitia. Nimejua unatafuta kuona uelekevu wangu. Unisamee niliposema vibaya, nikakulaumu, nikalaumu watu, lakini sasa nimethibitisha mbele zako sitarudi nyuma, kwa sababu nimetambua unanipenda, na baada ya kushinda nitavuka na kuwa na daraja zuri la kihuduma, nitasaidia na wengine. Asante Yesu, kwa sababu ulipimwa kama mimi, wala ukukosea, na uko tayari kunisaidia katika vipimo hivi, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, maneno machache. Mwambie Mungu, nitie nguvu sasa. Nimesimama imara katika vita ninayopitia, iwe vita ya maneno, iwe vita ya kuishiwa, iwe vita ya ugonjwa, iwe vita ya kutopata mtoto, iwe vita ya kukataliwa, iwe vita kule kazini. Mwambie Mungu, ninakushukuru. Mimi sio wa kwanza. Wakina Ibrahim walipimwa, wamepimwa mitume, wamepimwa manabii, na Mimi nimepita kwenye njia hizo. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Wewe ni mfariji, wewe unatia nguvu, wewe unainua, wewe unajenga. Endelea kumwambia Mungu, endelea kumshukuru Mungu, wala usikufuru Mungu, wala usinene vibaya, wala usizile kanisa, wala usichukie. Kuna hatua Mungu anataka kupandishe. Kuna hatua Mungu anataka kuinue. Kuna hatua Mungu anataka kufikishe. Kuna hatua ya kiroho inaenda kutokea kwako. Rabakarabashandori rekarabasaterebosh ramasekeperebekuria. Nipimwe pande zote, nipimwe pande zote, nipimwe kwa ndugu wa kiroho, nipimwe kwa ndugu wa kimwili, nipimwe kazini, nipimwe kanisani, nipimwe kwenye uongozi wangu, nipimwe kwenye idara yangu, nipimwe kwa mume wangu, nipimwe kwa mke wangu, nipimwe kwa majirani. Acha nipimwe. Mungu aone uelekevu wangu, Mungu aone unyenyekevu wangu, Mungu aone utii wangu.